Na waumini wa dini ya Kiislamu wamenufaika na kambi ya matibabu ya bure iliyofanyika katika hafla maalum ya kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad maarufu Maulid an-Nabi inayoadhimishwa kila mwaka katika kalenda ya Kiislamu. Waumini walijumuika katika matembezi ya amani wakiimba vipokeo vya kumsifu Mtume Muhammad na walipata fursa ya matibabu bila malipo ikiwemo matibabu ya macho, ya meno na hata upasuaji mdogo iliyofanyika katika msikiti wa Al-Huda. Huku wengi wakilalamikia kutofaidika na mpango wa bima ya afya ya SHA katika matibabu haswa ya upasuaji. Akizungumza wakati wa kambi hiyo ya matibabu, Bilal Abdulaziz pamoja na waandaaji wengine wa mpango huo walisisitiza umuhimu wa umoja na utangamano katika jamii.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia leo tumejumuika hapa kwa ajili ya kiongozi wetu, kipenzi chetu ambaye ni kipenzi cha Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na jopo la Zefe la Nairobi tumefanya baadhi ya mambo tofauti. Jambo la kwanza, hivi sasa leo na kesho kuendelea matibabu ya bure, kwa sababu miongoni mwa maqasidul Islam, objectives za Kiislamu, mojawapo ni kuangalia afya ya mwanadamu. Kwa hivyo matabibu ambao kwamba ni experts, madaktari katika nyanja mbalimbali wako katika uwanja wa Masjid Al-Huda South B, wanawaangalia wagonjwa bure kabisa.
One message which we want to give to all Muslims and all Kenyans is that let's get together, let's unify, and let's make our country progress. This is very important. We are all one. Muslims, Christians, Hindus, we are all one. We are all human beings. So let's all get together and let's progress. Let's make Kenya develop and let's progress.
Naam.